Alright, mtazamaji wangu wa UGO Media, leo hii basi katika chaneli yetu ya UGO Media tunamwangazia basi mwanadada Rose Muhando. Rose Muhando ni mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye basi anatokea kule Tanzania, lakini kuna mambo ambayo basi yapo ya ndani ambayo huyajui kuhusu Rose Muhando, na katika video hii basi ningependa zaidi kusimulia zaidi historia nzima yake Rose Muhando na pia baadhi ya mambo ambayo basi yameweza kutendeka zaidi kwa Rose Muhando ya kushangaza zaidi. Kuna baadhi ya mambo ambayo basi najua kwa mtazamaji huyajui kuhusiana na mwimbaji huyo Rose Muhando. Kando na kwamba anamwimbia Mungu, kuna siri kadhaa ambazo basi na pia mambo kadhaa ambayo basi yameweza kuingia zaidi ndani ambazo tukiweza basi kuangazia kuhusiana na hayo pia utaweza kuifahamu au kuyafahamu zaidi mwisho wa hii video ambayo naenda kupatia sasa hivi. Kiufupi tu basi tuweze kuangazia pia Rose Muhando kuhusiana na jinsi ametokea wapi, ni mtu ambaye basi anafanya nini, kazi yake basi kando na muziki, jambo gani ambaye basi Rose Muhando anafanya, na pia kuna mambo ambayo basi huenda ningependa zaidi basi nikushirikishe kuhusiana na Rose Muhando. Rose Muhando ni mwimbaji wa kutokea kule Tanzania, aliweza kusaliwa ikiwa basi 29 Julai mwaka 1976, na pia mwimbaji huyu basi sasa hivi Rose Muhando basi yuko na miaka 49 kama sijakosea. Kwa kutokana basi na uimbaji wake zaidi Tanzania Gospel, Rose Muhando kando basi na kuwa yeye basi anaimba nyimbo, pia ni songwriter na pia choreographer ambayo basi tumeweza kuangaziwa pale, na pia yeye basi ni prominent gospel artist katika East Africa na pia katika Central Africa, na wengi basi wanamjua zaidi kwa nyimbo ambazo Rose Muhando aliweza kuziimba kama Mteule wa Macho, Yesu Nakupenda, Nipishe Nipite, na pia wimbo huu kwamba ambao pia uliweza basi kusema kwamba ni bebe utamu wa Yesu ndivyo ulivyo, Hatumo, Wololo, Secret Agenda, Nipe Namba na mambo au na nyimbo zingine pia ambazo basi ziko katika basi mitandao za kijamii ukiweza kuzitazama. Nyimbo hizi basi ziliweza kumpa zaidi jina Rose Muhando na kumpa zaidi tuzo nyingi ambazo Rose Muhando aliweza kuzipokea, na pia akaweza kujulikana kwa jina The Queen of Gospel Music in East Africa and Central Africa. Kwa kuwa kwamba Rose Muhando aliweza kuzaliwa kule Kilosa katika eneo la Morogoro, Tanzania. Rose Muhando kutokana basi na umri wake wa miaka 49, yeye basi ni Mtanzania rasmi na hana chembechembe basi za nchi nyingine, ila basi ameweza kuzaliwa Tanzania, akakuwa Tanzania na maisha yake mengi zaidi ameweza kufanya Tanzania, lakini mziki uliweza kumvusha bota au bota au ukaweza basi kumvusha boda na kuona kwamba Rose Muhando ameweza basi kuingia katika East Africa na pia katika Central Africa. Mwimbaji huyu wa nyimbo basi kuna mambo mengi zaidi basi ameweza kuzifanya, ikiwemo pale basi kanisani. Rose Muhando aliweza kuwafunza watu kwaya, mambo mengine ikiwemo basi kuandika baadhi ya nyimbo na kuandikia pia wasanii wengine nyimbo. Kando kwamba na mambo haya ya tasnia ya muziki ambayo basi mimi na wewe na tunayafahamu kuhusiana na Rose Muhando. Rose Muhando pia ni mama na pia utaona kwamba anawalea basi watoto. Rose Muhando yuko na watoto watatu ambao wameweza kujulikana zaidi katika mitandao za kijamii. Na yeye basi kuna mambo mengi ambayo basi nitakuwa nakuelezea kuhusiana na mambo haya ya watoto kwa Rose Muhando. Tuweze kugeukia zaidi na kuangazia kuhusiana na tuzo alizozipata zaidi basi Rose Muhando. Rose Muhando aliweza kushinda tuzo ya Honorary Award ambalo basi aliweza kushinda basi Icon Award, aliweza basi kuishinda Rose Muhando. Na kuna mambo mengi zaidi ambayo basi ningependa zaidi basi uweze kuyafahamu kuhusiana basi na muigizaji huyu wa kutokea kule Morogoro katika sehemu ya Kilosa pale Tanzania.
Rose Muhando mwaka wa 2005 ambapo basi aliweza kushinda tu several awards zikiwa basi ameweza kuzipata ikiwemo ya Sony Music ambayo basi aliweza kushinda pia mwaka 2011, na pia in the mid 2010s pale aliweza basi kupitia basi majanga mengi ambaye basi aliweza kulemewa zaidi katika basi maisha yake na akapitia zaidi mambo mengi ambayo aliweza kumpelekea zaidi basi akaweza kuingia nchini Kenya. Na pia utaona kwamba kuingia kwake Kenya basi hakuingia tu, bali aliweza pia kurejea zaidi na kutoa muziki ambao basi uliweza kupokelewa zaidi katika kwa kiwango kikubwa. Na pia mwaka 2012 pia akaweza kutoa zaidi her fourth studio album ambayo basi ilikuwa inaitwa kwamba Utamu wa Yesu. Na pia aliweza kuwa wakati huo ameweza kusign basi na rekodi moja ambayo ilikuwa inajulikana kama Sony Music Africa ambaye basi aliweza kusign nayo katika East and Central Africa. Na jambo hili basi liliweza zaidi basi kuona kwamba Rose Muhando basi aliweza wakati huo akiweza kufanya katika basi album yake ambaye basi alikuwa anaisukuma. Muhando sold both a physical and digital copies of album and singles, making the album most played in East Africa and Central Africa. Ni mambo ambayo basi utaweza kuona kwamba iliweza kuuza mno na ikaweza kumpa jina dada huyu wa mziki basi Tanzania katika basi mataifa mengi zaidi, basi ile album ambayo basi iliweza zaidi kujulikana katika taifa la Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Mozambique, Senegal, DRC Congo pamoja na South Africa, na hata katika taifa la Malawi pia waliweza kufahamu zaidi dada huyu Rose Muhando kwa nyimbo ambazo basi aliweza kuimba. Lakini kwamba kwa kutokana basi na ugonjwa ambao Rose Muhando basi uliweza kumuaffect zaidi, ugonjwa huu wa mental health, basi katika mambo haya ya kiakili basi iliweza basi kumtesa zaidi basi Rose Muhando na kuweza kupelekea zaidi yeye basi wakati huo pia alikuwa anapitia basi majanga mengi kuhusiana na mambo na management katika muziki wake, na jambo hili basi iliweza kumpelekea zaidi basi Rose Muhando akaweza kuingia nchini Kenya na akaweza basi kupata matibabu pale Kenya. Na after basi kutoka Kenya utaona kwamba ndipo basi aliweza kuingia zaidi basi mwaka 2019 akiweza basi kuimba nyimbo kadhaa ikiwemo wimbo wa Karibu Yesu Karibu Kwangu, aliweza basi kuimba mwaka 2019 na akaweza kutoa zaidi basi album nyingine ambayo ilikuwa kwenda kwa jina la Miamba Imepasuka baada basi ya kupitia majanga kama hayo. Mwaka 2022 ambapo basi ilikuwa mwaka wa kura nchini Kenya, Rose Muhando basi aliweza kutoa Secret Agenda, Breaking the Records na Dreams nyingi ambazo basi tunaweza kuona kwamba ziliweza kufanya vizuri zaidi. Katika basi streams kadhaa iliweza basi kutoa views wingi zaidi katika East Africa na pia katika basi Central Africa, kwa sababu dada huyu alipendwa zaidi. Na katika basi mziki huu wa gospel uliweza basi kumpa zaidi jina kubwa na kuona kwamba ikawa basi ni most played songs in radios na pia katika televisheni mbalimbali zilikuwa basi inaweza kucheza. Mnamo mwaka 2024 ambapo basi ni mwaka jana tu aliweza basi kutoa EP ambayo basi iliweza kuiita kwa jina la kwamba amefanya. EP hiyo basi iliweza kuwa na nyimbo 6 na pale basi 2025 ikaweza basi kumpa jina kubwa zaidi katika mitandao za kijamii ikiwemo mitandao za TikTok ambayo basi iliweza kuwa inafanya vizuri pia. Na utaona kwamba mwaka huo basi akaweza basi kutoa version nyingine ambayo basi ilikuwa na jina Amina. Iliweza basi kutoa kama a single from 208 Jipange Sawasawa ambayo pia aliweza kutoa mwaka huu 2025 ukiweza kuelekea kuisha. Lakini basi katika 2025 Rose Muhando aliweza basi kushinda award ya Honorary Award Icon Awards hiyo pale basi nchini Tanzania, ambapo basi aliweza kushinda the Tanzanian Gospel Music Awards. In 2025 East Africa Gospel Music Awards pia akaweza kushinda Hizo ni baadhi ya tuzo ambazo basi huyu Rose Muhando aliweza kushinda Tanzania Gospel Music Awards na pia East Africa Music Awards aliweza kuzishinda. Muhando won the four awards including the Best Praised Artist of the Year in East Africa, was given an award of the Best Legendary Female Gospel Artist in East Africa. So tunaona kwamba basi iliweza kumpa zaidi mambo mazuri zaidi katika mwaka huu pia wa 2025. Na katika basi maisha yake tu Rose Muhando niweze kueleza kwamba kabla basi hajaweza kujiunga na mambo haya basi ya kumwimbia Mungu, Rose Muhando pale basi awali yeye aliweza kuwa basi Muislamu, kwa sababu Muhando, a former Muslim and mother of the three, aliweza basi kuona kwamba wakati huo akiwa basi katika dini ya Kiislamu aliweza kuclaim kwamba alianza kuona zaidi basi mambo haya ya kumuona Yesu katika maisha yake, na mambo haya basi yaliweza kumpelekea Rose Muhando akawa mgonjwa zaidi. Aliweza basi kukaa kwa kitanda kwa miaka 9 akiwa tu basi hamuki, yuko pale basi kitandani, na aliweza basi kuugua kwa muda mwingi zaidi. Wakati huo tunaona kwamba Rose Muhando basi alikuwa na miaka 9 akiwa basi anaugua, akipitia basi mambo mengi zaidi ya kuugua, na jambo kama hili ndilo ambalo ziliweza kufanya basi Rose Muhando akaweza kupona, na alipopona basi Rose Muhando akaweza kuacha dini ya Kiislamu na akajiunga na dini hii ya Kikristo. Ila basi kuna watu wengi zaidi waliweza kuzungumzia kuhusiana na yeye basi kuugua kwake. Wengi basi waliweza kuzungumzia kwamba huenda basi aliweza kuwa ameweza kuingia katika mambo ambayo basi hayafai. Wengi basi waliweza kuzungumzia kwamba huenda basi alimwacha Mungu, mambo kama hayo ambayo basi wengi waliweza kuzungumzia katika mitandao mbalimbali. Kuhusiana tu mambo mengi ambayo basi aliweza kuzitoa, nimeweza kuelezea zaidi kuhusiana na mambo haya ya Rose Muhando na pia awards ambazo ameweza kuzishinda. Kufikia hapo basi, endelea kutazama channel yetu ya UGO Media kwa mengi zaidi.